Anza kuchangamka tayari baada ya draw ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup tayari imeshatoka rasmi, na Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star ambao hawa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa tayari wameshawajua wapinzani wao. Simba na Yanga wataenda kucheza na nani? Wataanzia wapi? Nyumbani au ugenini? Haya yote utayasikia katika meza ya uchambuzi ya Data Sports nikiwa na mchambuzi wa zamu Hassan Sadamu ambaye yeye atakupitisha vilivyo ili uweze kujua kinaga ubaga kile ambacho wawakilishi wa Tanzania wataenda kukabiliana nacho katika msimu wa 2026 kwa 2027. Lakini kabla tujaenda kuiangazia hiki ambacho kinaendelea juu ya wawakilishi wa Tanzania, kwanza nikwambie tu CAF wametangaza draw yao na sisi Data Sports TV tunakupa taarifa njema na bora zaidi. Hii siyo draw, hii ni taarifa juu ya paa bora la nyumba yako ambalo unapaswa kuwa nalo, si nyingine ni Bati Quality. Hassan Saddam, Bati Quality, paa bora la nyumba yako.
Unaambiwa nyumba ni paa. Ukishakosea kwenye paa nafikiri unakuwa umefeli. Leo hii unaweza kuwa na nyumba kama haina kitu juu, hatuihesabu kama nyumba. Na kitu hili lazima ionekane na ubora, lazima una mabati yanayotoka Bati Quality ambao wana mabati tofauti tofauti, wana migongo mipana, chenga chenga, aina za vigae. Haya yote ni aina ya mabati ambayo yanapatikana na Bati Quality. Kwa hiyo ukiwa nayo tunaamini kwamba una nyumba.
Ya, na kitu ambacho mimi huwa nawaambia watazamaji wa Data Sports TV kwa sababu nina ushuhuda wa iko kitu ni kwamba Bati Quality hawakuuzii tu mabati bali wanakuuzia ubora na bidhaa ambayo itakufanya udumu nayo kwa muda mrefu, kwa maana wana warrant ya miaka 10, wana free delivery pamoja na misumari bure. Kama itoshi, hawakuachi hivi hivi, wanakupa na ushauri wa kitaalam, kwa maana wanakuambia kutokana na nyumba ambayo unajenga unahitaji mabati haya na yenye muundo huu ili uweze kujipatia kile kilichokuwa bora zaidi. Wapigie kwa nambari ambazo unaziona hapo chini ili uweze kupata bati bora, bati quality. Mimi na wenzangu hapa kwenye meza ya uchambuzi tumeezeka kwa bati quality. Hatuna shida na mvua ikinyesha, kwa maana halivuji wala changamoto zozote. Hassan Sadamu, nilianza na taarifa njema na bora. Kwanza nikusalimie, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kauli bora.
Upo vyema? Upo vyema kama bati quality?
Niko vyema kabisa kama bati yenyewe, imara.
Ya, tunajua tayari msimu umeshaanza na ndio maana nilianza na msamiati kwamba pameshaanza kuchangamka. Simba na Yanga wameshawajua wapinzani wao. Vivyo hivyo kwa Singida Black Star na Azam FC ambao hawa wataenda kutuwakilisha kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, nao wameshawajua wapinzani wao. Tuanzie kwenye CAF Champions League ili tutazame kwa undani zaidi, maana hii ndio taarifa kubwa zaidi. Young Africans dhidi ya Gaborone United ya Botswana, Simba dhidi ya Mighty Wanderers ya Malawi, Wanyasa.
Ya mala. Ukizungumza zote mbili ukianza na tuanze na Simba Sports Club ambaye anacheza na unaweza kaita Wanyasi hawa kutoka nchini Malawi ambao wamekuwa na ushiriki mara kwa mara kwenye michuano ya CAF, ukiachana na Simba ambaye ameshiriki mara 8 mfululizo inajulikana akiwa anafika hatua ya makundi. Hatua za awali kwa upande wa Simba huwa sio story kwao, wala leo tukakaa tukaanza kuzungumza ushiriki wa Simba aliwahi kutoka msimu wa 2020 kama sikosei, ambako alitolewa na UD Songo. Zaidi ya hapo Simba hana rekodi ya kutolewa hatua za awali, labda hatua ya makundi kama msimu uliopita na hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni standard ya mnyama ambaye alikuwa amejiwekea. Na tunaweza kusema ni kwa msimu huu, misimu iliyopita Simba amekuwa akianzia hatua inayofuata, tena sio hatua ya kwanza kama wengine ambao wanaanzia hatua ya pili. Kwa hiyo unaweza kusema ni msimu huu baada ya kuwa na performance mbaya msimu uliopita hakufanya vizuri na kuishia hatua ya makundi. Hata ukiangalia kwenye nafasi za rank ya klabu bingwa barani Afrika zinazotolewa kila msimu, Simba ameshuka kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 11. Lakini ukiwazungumzia Wanyasi hawa, wao wana historia kushiriki zaidi ya mara 4 katika michuano hii, na mara mwisho walishiriki mwaka jana katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambako kombe la shirikisho ambako aliondolewa mapema katika hatua ya awali na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo msimu huu tena wanakutana na mnyama, lakini ukiangalia rekodi yao wameshiriki mwaka 1997, mwaka 1998, wakashiriki mwaka 1999. Hiyo ni klabu bingwa barani Afrika ambako walikuwa wakitolewa katika hatua za awali, lakini mwaka 2018 the same wakashiriki tena baada ya kutoshiriki kwa muda mrefu wakashiriki tena. Kwa hiyo ina maana ukiwatazama Wanyasa hawa kutoka nchini Malawi wamekuwa na utaratibu wa kutoshiriki kwa muda. Mfano ukizungumza mara mwisho kushiriki kwa mwaka 2018. Tangu 2018 wamekuja kushiriki tena mwaka 2025, msimu uliopita. Kwa hiyo unatazama ushiriki wao ulivyo kimataifa. Ukirudi huku nyuma kuanzia mwaka 2018 kurudi mpaka 99 ndipo wameshiriki. Kwa hiyo ukiwazungumza wao Kwa historia yao fupi tu katika michuano ya CAF hawana historia nzuri, hawana historia nzuri. Sasa wanakutana na Simba ambaye amekuwa na historia nzuri katika michuano hii ya CAF barani Afrika akishiriki mara 8. Kwenye hiyo mara 8, zaidi ya kwenye mara 8 alioshiriki amejitengenezea standard fulani ambayo hata CAF wenyewe wanaifahamu kwamba Simba ipo level fulani. Kwa hiyo ukizungumza mchezo wa kwanza, mimi ukiniuliza binafsi kwa baada ya kutazama rekodi na nini, tuna uheshimu au tunaziheshimu dakika 90 za Wanyasa wataamua nini, maana wataanzia nyumbani, baadaye watakuja kumalizia katika uwanja, watakuja kumalizia mechi ya Simba. Sasa haijajulikana watatumia Benjamin Mkapa au Uhuru, kwa Simba bado haijajulikana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo watakapotoka Bunju, nasema nimetazama uwanja wanaotumia Wanderers ni Bunju Stadium. Kwa hiyo wakitoka kule Malawi wakirudi sasa hapa ndipo utajulikana kutoka kuna nini. Na ukizungumza Simba na Malawi, sio mara yao ya kwanza Simba kwenda Malawi. Kwa hiyo sio kiwanja kigeni au sio nchi ngeni kwamba Simba labda unaweza watu wanaathiriwa na mazingira na nini.
Yeah. Ndio.
Hapana, ni sehemu ambayo inajulikana na Simba wamewahi kwenda mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye mechi ya Simba na Wanderers au unaweza kusema hawa Wanyasi, unaweza kuconclude kwa kusema kuwa Simba ana nafasi kubwa ya kuibuka ushindi, lakini tunakuja kuheshimu mpira au tunakuja kuziheshimu dakika 90.
Umezungumza juu ya umwatazama po Mighty Wanderers ambaye Wanyasa wanatokea nchini Malawi. Watu wanaijua Simba, watu wameitazama Simba, wanajua udhaifu na uimara wa klabu ya Simba.
Ndio.
Pengine kwa jinsi ambavyo jicho lako lilivyopita kwa Mighty Wanderers, wapitishwe watazamaji wa Data Sports kwa kifupi, uimara wao upo wapi na udhaifu wao upo wapi kwa namna ambavyo umewatazama kwa jicho la kichambuzi?
Ukiendelea kuwatazama Wanderers bado huwezi kuwazungumzia sana kwa sababu ukiangalia wengi hatuzitazami sana ligi ya Malawi. Huo ndio uhalisia kwamba ligi ya Malawi hatutazami, na tukija kutazama tunakuja kuwaona mara kwa mara. Mfano unamtazama, unakuja kumtazama mara ya mwisho kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mapema mno kuanza kumzungumzia Wanderers kwa sasa hao Wanyasi wa Malawi. Tusubiri ligi zao zianze na vitu vingine viendelee, maana sasa hizi bado ni dirisha la usajili, nchi mbalimbali zinaendelea kufanya sajili zao bora. Kwa hiyo hawa tutakuja kuwazungumzia kuelekea mechi yao baada ya kuwa umeitazama squad yake, ana kikosi cha aina gani, je, anaweza kucompete na mnyama ambaye huyu tunamjua au Afrika nzima inamjua, kwa sababu tumezoea kuwa tunafanya tunamzungumza siku hadi siku. Kwa hiyo kwa upande ukiniuliza nitakuwa muongo. Huo ni uhalisia kwamba nitakudanganya kwa sasa kwamba Wanderers wako bora kiasi gani au wao wana madhaifu sehemu gani, hapana. Lakini ukiwatazama tu kwa ushiriki wao na rekodi yao ya ushiriki wao, ndio inaweza kukupa picha, je, ni timu ya aina gani?
Yeah, tukizungumzia kwa rekodi kama ulivyosema, Simba inaonekana ni top dog, kwamba huyu ni underdog, huyu Mighty Wanderers.
Ndio. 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 Ndio.
Pengine kwa kifupi kwenye kumalizia kwenye hii mechi ya Simba ambayo ataanza hatua yake ya awali, kuna surprise yoyote tutegemee kutoka kwa Mighty Wanderers?
Ndio. Sasa ndio maana nikakwambia tunakuja kuuheshimu mpira. Hilo neno kama umelizingatia hilo neno, tunakuja kuuheshimu mpira.
Yeah. Ndio.
Mfano ukimtazama Simba endapo Young Africans, kuna Jwaneng Galaxy ambaye alimuondoa huyu Mighty Wanderers msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Aliwahi kucheza na Simba. Simba alibuka na ushindi wa goli 3, tuwakumbushe mtu kama alishinda kule nchini Malawi alishinda kule Gaborone, nafikiri ni ya Botswana.
2. 2-2. Yeah.
Aliibuka na ushindi kule.
Yeah.
Alipokuja Benjamin Mkapa akalazimishwa sare kama unaikumbuka. Simba akaondolewa kwenye michuano. Kwa hiyo ukiniuliza kwa Wanderers surprise ambayo tunaweza tukaikusubiri, lolote linaweza likatokea kwenye mpira kwa sababu tunauheshimu mpira wa miguu, lakini nafasi bado tunaendelea kumpa.
Yeah.
Ndio maana hata leo wale wanaotengeneza zile odds, watu wanaofanya wanajua kampuni zinazotengeneza odds, huwa kuna timu inapewa nafasi kubwa kuibuka na ushindi na timu nyingine inapewa nafasi ndogo.
Yeah.
Mfano the same inaweza nikampa Simba kupata nafasi kubwa ya kushinda mbele ya Wanderers, lakini kitu kingine unakuja kuheshimu mpira, utaamua nini kiwanjani.
Huyo ni Hassan Sadamu akisema kwamba anawapa nafasi kubwa Simba hii kusonga mbele kwenye hatua inayofuata, lakini hawapi 100%, anabakisha na maneno kwa maana football chochote kinawezekana. Tumeizungumza Simba na mpinzani wake ambaye atacheza naye hatua ya awali ambapo wataanza ugenini kisha watakuja kumalizia kwenye uwanja wao wa nyumbani hapa Tanzania. Tutoke hapo twende kwa Dar es Salaam Young Africans wananchi. Hawa watacheza dhidi ya Gaborone United ya Botswana, ambao ukiangalia hawa Gaborone wamekuwa na ushiriki wa mara kwa mara kwenye michuano ya kimataifa. Tutegemee mechi ya aina gani na wananchi wanaingia vipi kwenye hii game?
Kwanza ukimtaja Gaborone United na timu za Tanzania sio jina geni. Unaambiwa haya maneno sio mageni mjini. The same.
Ndio.
Kwa hiyo na hili nalo sio jina geni kwa sababu ameshiriki na klabu ya Simba msimu uliopita, anaifahamu Simba, bado kocha ambaye aliwahi kufanya kazi, alikuja kufanya kazi Tanzania kama meneja mkuu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sio surprise kumsikia Gaborone anakuambia anarudi Tanzania kwa sababu alishafika na alibahatika kupata sare. Tuwakumbushe watazamaji kwamba alilazimisha kupata sare.
Licha ya Simba kuibuka na ushindi ugenini kwao, walishinda goli 1-0 alipokuja hapa Benjamin Mkapa walitoa sare ya 1-1.
Yeah.
Kwa hiyo unabidi umkumbushe mtazamaji, anakutana na Young Africans ambaye Young Africans na yeye bado unampa nafasi, unaendelea bado kumpa nafasi Young Africans. Kwa nini unaendelea kumpa nafasi Young Africans? Kwa hii misimu ambayo ameshiriki tayari misimu mitatu, amejitengenezea standard fulani katika bara la Afrika ya kwamba Young Africans tuna uhakika kwenye ushiriki wake ataishia hatua ya makundi. Gaborone unayemzungumza, Gaborone United hajaweka hiyo standard yake kwa sababu bado ukitazama kwenye ushirika wake bado anasuasua, amefika hatua ya awali, amefika hatua ya pili, amefika hatua ya group stage. Kwa hiyo ukimtazama bado hajajitengenezea standard ndani ya bara hili la Afrika, naye amekuwa unaweza kusema leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Ina maana naye bado hajajitengenezea level maalum. Anakuja kukutana na Young Africans ambaye Yanga malengo ukisikiliza tu kuanzia mwanzo mwisho, hata nyota ambao wamesajiliwa wana malengo makubwa hasa katika wanakuambia ligi wana uhakika wa kuibeba licha kwamba haijacheza, lakini Yanga wanakuambia swala la ligi sio shida zao.
Yeah.
Sasa kwa sasa wana focus na klabu bingwa barani Afrika, na kama una focus na klabu bingwa barani Afrika, Yanga ndo amezoea kutupa magoli mengi katika hizi hatua za awali.
Ndio.
Kuna mtu aliwahi kufungwa goli 9, kuna CB aliwahi kufungwa goli 10.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans kwenye hizi hatua za awali na akikutana na timu ambaye unaweza nisidogodeshe nikasema ni timu mchekea, unaweza kukuta unakutana na gari ya magoli.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo the same kwa Young Africans msimu huu anacheza na Gaborone United, bado Young Africans inaendelea kumpa nafasi kubwa kucheza kushinda kwenye hii hatua ya awali kwa sababu ya records ambazo zipo. Gaborone United ukimtazama msimu uliopita ameshiriki klabu bingwa barani Afrika, msimu huu ameshiriki klabu bingwa barani Afrika. Unaona amejitengenezea standard kwamba yeye kila msimu lazima ashiriki. Kwa hiyo ina maana tayari ametengeneza ufalme wake nyumbani ambao unampa kiburi cha kwamba kila msimu lazima nishiriki. Sasa nitakaposhiriki nafanya nini? Lazima nihakikishe napambana. Msimu uliopita nimetolewa hatua ya awali. The same na yeye anaingia kwenye hii mechi akiwa kwamba msimu uliopita nilitolewa na Simba hatua ya awali. Msimu huu lazima niongeze kitu gani bado tena nitolewe hatua ya awali. Kwa hiyo Gaborone United naye anatoa mechi ngumu, Young African the same naye anataka atimize malengo yake. Kwa hiyo kuna mechi ngumu, ukiniuliza miongoni mwa mechi ngumu naweza nikwambia ni mechi ya Gaborone United na Young Africans, kwa sababu Gaborone msimu uliopita alishiriki akatolewa hatua ya awali na timu ya Tanzania. Young Africans unayemzungumzia amefanya usajili mkubwa, target kubwa, licha ya kwamba ligi kuu kuna ushindani, lakini target yake kubwa zaidi, hata ukimsikiliza mchezaji mmoja mmoja, wote wanakuambia malengo yao wamefocus na Champions League. Kwa the same, kwa ina maana wanaenda kukutana watu ambao kila mtu ana malengo yake, huwa ana malengo ya kufanya vizuri, lakini na huyu naye anataka asipate aibu aliyoipata msimu uliopita.
Huyo ni Hassan Sadamu amezungumzia gemu ya Gaborone Botswana dhidi ya Young Africans. Nikirudi kwako Hassan Sadamu, unatoa asilimia ngapi kwenye hiyo game katika wote wawili kwenye nafasi ya kusonga mbele?
Naweza nikatoa 40-60. Ya 40 kwa Gaborone United, lakini 60 nikampa Young Africans.
40 kwa nani?
Bado nitaendelea kumpa Yanga asilimia kubwa kwa sababu ukiangalia bado ushiriki wa Young Africans tayari ana historia fulani kuliko Gaborone United ambaye hajasimika msingi wake katika bara la Afrika. Na kitu kingine tumekuwa tukiona baadhi ya nyota wa Gaborone United ukitazama na nyota wa vilabu vyetu hivi kiquality tunawazidi mbali.
Yeah.
Bado ukija kuangalia ligi bado sisi ligi tunawazidi mbali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinakuja kunipa mimi majibu ya kuambia kwamba Young Africans nampa asilimia 60 wakati Gaborone United nampa asilimia 40. Hizi asilimia kwa nini nampa ni kuja kuheshimu mpira, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Na kumbuka ni mechi mbili, sio mechi moja tu. Lighting ilikuwa ni mechi moja, ningesema kwamba biashara inaisha, lakini kumbuka ni mechi mbili, kwamba mnacheza nyumbani then mnacheza ugenini.
Bwana huyo ni Hassan Sadamu anasema kwamba mnacheza nyumbani kisha mnacheza ugenini, kwa maana kuna mechi mbili. Sasa Hassan, hapo nikupitishe kwa ufupi na mtazamaji wa Data Sports na ili aweze kujua kama Young Africans watafanikiwa kuitoa Gaborone United ya Botswana, watakutana na mshindi kati ya Lijabaso ya Lesotho dhidi ya CFFA ya Madagascar. Atakayeshinda hapa ataweza kukutana na mshindi kati ya Young Africans na Gaborone Botswana. Pia kwa upande wa Simba, kama watafanikiwa kuitoa Mighty Wanderers ya nchini Malawi, watakutana na mshindi kati ya 15 de Agosto ya Equatorial Guinea dhidi ya Fomboni FC ya nchini Komoro.
Diagosti na
Hassan, tumewaona wapinzani wa Simba na Yanga. Nafasi ya vilabu vyetu kucheza hatua ya makundi ni kubwa kiasi gani au ni ndogo kiasi gani?
Mimi ukiniuliza, ndio maana nimekutana na caption moja ambayo imeandikwa kwamba washindwe wao, hapa washindwe wao. Hilo ndio unaweza kusema ni jibu sahihi, lakini tukija tukauheshimu mpira. Mfano ukimtazama kwa ufupi, umeniambia nieleze tu kwa ufupi. Ukimtazama Di Agosto 15 Di Agosto anaishiriki, ukamtazama Fumboni anaishiriki. Ukiangalia experience yao katika mpira wa Afrika bado ni ndogo ukicompare na klabu ya Simba. Kwa hiyo siamini kama mshindi yote kati ya hao wawili anaweza akaleta challenge kubwa sana kwa klabu ya Simba. The same Ukija kwa upande wa Young Africa, ukija kumzungumzia CFFA, huyu CFFA ndo mara yake ya kwanza anaonekana katika michuano hii. Kwa hiyo huwezi kuniambia ni kwa mara ya kwanza anaonekana kwenye michuano alafu aje amsumbue mtu ambaye ana 5 years consecutive anashiriki kombe la shirikisho, klabu bingwa barani Afrika, au anaenda kum challenge ambaye ameweza kufika finali.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kwenye hii, ukitazama tu kwenye hii mechi, mimi nazipa asilimia kubwa vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga kuvuka hatua inayofuata, labda waamue wao.
Waamue vipi?
Waamue wao. Wanaweza kaamua wasicheze vizuri.
Kuna timu ambayo inatamani isicheze vizuri.
Wanaweza wasicheze vizuri.
Kivipi?
Wanaweza wasicheze vizuri kiwanjani.
Bwana Hassan Sadam yeye ametuacha dilema. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia Data Sports TV, tuachie ujumbe wako kwenye comment. Umemuelewa vizuri Bwana Hassan Sadam? Lakini kabla hujatuachia ujumbe, nikupitishe kwa Singida Black Star ambaye yeye ni mwakilishi wa Tanzania kwenye CAF Confederation Cup, ambapo Singida kama atafanikiwa kuiondoa Al Ghazala Sport Club wao ya South Sudani, atakutana na mshindi kati ya Al Ahly Wad Madani ya Sudani au Tusker FC ya nchini Kenya. Hapo kuna Sudani ya Kusini na Sudani. Narudia tena, kama Singida Black Star watafanikiwa kuiondoa Al Ghazala Sport Club wao ya Sudani Kusini, itakutana na mshindi kati ya Al Ahly Wad Madani ya Sudani au Tusker FC ya nchini Kenya. Hiyo ndio njia ya Singida Black Star. Kwa upande wa Azam, wao hawatocheza hatua ya mkondo wa kwanza, wao watasubiri hatua ya pili ambapo watacheza na timu mojawapo kutoka nchini Misri, ambapo kama watashinda mechi yao. Hassan Sadam, tunamaliza vipi?
Tumalize tu kusema kwamba ukizitazama Singida ambaye anashiriki upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ukamtazama na Azam ambaye anashiriki upande wa kombe, wote wa upande wa kombe la shirikisho, wote wana bado na nafasi kubwa nzuri ya kuenda hatua inayofuata, kwamba msimu tuwe na timu walau zote hizi nne zote tuzione kwenye hatua ya makundi, klabu bingwa barani Afrika Simba na Yanga, lakini tuzione kombe la shirikisho Azam na Singida Black Stars. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ukijaribu tu kuwatazama wanaoshindana nao. Ukimzungumzia Elegaza huyu, yeye amekuwa ni muda wa muda fulani, lakini kwa sasa na muda amepoteza ile consistency yake katika mashindano ya bara Afrika.
Yeah.
Kwanza hata ligi ukimzungumzia yeye hajamaliza kwenye Singida unayemzungumza amemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi yetu, lakini huyu Elgazi ni mshindi wa kombe la huko nyumbani, wala sio mshindi wa ligi kuu, kwa sababu wao ligi kutokana na matatizo yanayoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo unaiona nafasi anaposhinda hapo anakutana na Tusker ya Kenya au mshindi wa timu ya Madani.
Al Ahly Wad Madani.
Hem, jaribu kuwatazama tu washiriki anaokutana nao. Tusker ya Kenya ana uhakika kwamba huyu ni jirani yetu, kuna namna tunaweza tukamudu, au anakutana na timu ya Sudani ambao kwenye pre-season yao amebariki kukutana nao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimtazama tu, kaijaribu kuitazama rekodi, unaiona nafasi kubwa kwa Singida kwenda hatua ya makundi. Ukija kwa Azam ambaye yeye anakuja kusubiri nafasi ya pili, ametumia miaka 25, tuwakumbushe watazamaji, ametumia miaka 25 kufika hatua ya makundi msimu uliopita. The same kwa msimu huu ambako ameshiriki, anasubiri nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni one, yani unasema ni mguu mmoja unakuwa unaiona hatua, unaiona makundi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya nafasi. Ukitazama mshindi ni Al Ahly au ukimtazama mshindi ni timu kutoka Djibouti. Ukiwatazama hawa wawili, Al Ahly huyu anayeshiriki ni kwa mara yake ya kwanza baada ya kuchukua ubingwa kuna ubingwa wa kombe nini, yale makombe ya ndani ya nchini Misri, ndio imempa tiketi ya kushiriki katika kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo the same ukijaribu tu kutazama kwa hii rekodi ya hizi timu mbili, ana uhakika kutokana na squad ya Azam alionayo kufanya vizuri katika kombe na tukamuona hatua ya makundi.
Ni Hassan Sadam anatamatisha hivyo, ni kwamba anaamini vilabu vya Tanzania kwa pamoja, kulingana na uchambuzi ambao ameutoa hapa, ni kwamba vitafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, huku akivipa nafasi ya kusonga mbele zaidi. Tulikuwa tunaangazia draw ya kimataifa kati ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star, ambao hawa wataenda kutuwakilisha kama taifa katika msimu wa 26-27 CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Mimi ni Bakari Kasim, nyuma ya kamera ni Alpha, nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyofuata ndani ya Data Sports TV. Bye bye.